Yes. Hello everybody, hii ni Alobo Vibe, ni Msakatonge OG ye kutoka mjengoni pale Alobo Vibe. Nikumbushe tu ikiwa ulikuwa subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwa peke yangu. Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu. Sema leo bwana kitaa kuna mambo ambayo siyaelewi kivipi. Ni vile tu baada ya kuingia Facebook, Instagram, kuna posti baadhi nimekutana nazo, okay? Nimekutana Bimdadas hatari sana, au tunawaitaga peace kali, wakiwa wamevalia t-shirt fulani hivi nyeusi, okay, ambazo zina jina fulani hivi hapa maeneo ya kifuani, sijui kifuani, sijui tumboni. Ye, jina ambalo limebebwa kwenye t-shirt hizo ni Attention Tour. Sawa. Ye, nimeona sio kesi niwatafute bimdadas yao, na bahati nzuri nimefanikiwa kuwapata. Nitapita na mmoja baada ya mwingine, ijapokuwa ni kwa wakati tofauti, okay? Ye, so nitaishi nao. Ye, labda nianze na bimdada ambaye yupo mkono wa kushoto hapa, atajitambulisha kwa majina afu mambo mengine yatafuata, maana mi sielewi. Attention to, attention to, anaona tu hapo. Yeah, let it watch it. Nikumbushe tena kwa mara nyingine, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare ili uwe mwanafamilia wa Alobo Vibe, ili uwe umesupport kaza mahome, tuendelee kupiga hatua kila siku. Why tuendelee kuwa pale pale. Yeah, dada mambo.
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Safi.
Harakati nini?
Ziko poa.
Da, sema kinyonge sana dadangu nini kama poa poa hivi sielewi unaumwa nini?
Hamna, niko salama.
Labda ndo hali yako au tunasemaga ni tabia.
Kawaida tu.
Unyama mwingi labda wanakuitaga nani hivi?
Idaya.
Hidaya. Wow. Hebani kama wapata kuona ipo na peace ya mtoni, tunasemaga peace ya kwenda ni peace ya mambele. Okay, bimdada Hidaya. Upo kwenye Attention Tour.
Ndio.
Yes. Labda ilikuwaje nini? Maana sielewi. Unajua kimaomo hapa sawa? Tuna bimdada wengi, tuna wadada wengi sana kitaa. Why wakakuchagua wewe ukapewa hiyo nani t-shirt ya Attention Tour, wengine wakanyimwa, yani inakuwaje hiyo sielewi. Peace au vipi?
Pisi ya nani kwani?
Peace kali nini, labda waliona huu mtoto wa kwenda wewe, so tumgei nini, vitu kama hivyo, sielewi ilikuwaje.
Hamna, kawaida tu, useme ndo hivyo wamenikubali.
Wamekukubali.
Ni mwenyewe nilikuwa siamini.
Labda yani mara tu approachment ikaingia, bana tunataka tufanye 1 2 3 na nini, so ukiwa ready to store kitu kama hicho, si?
Ndio.
Da, labda la wao ndo walikutafuta, wao ndo waliwatafuta, maana sielewi. Muda mwingine tunaelewa ni unaposikia zile fununu fununu, bana kuna mtu fulani anataka kufungua kiofisi nini, kujipeleka ile ipo kitu kama hicho. Uliwatafuta, walikutafuta?
Walinitafuta wenyewe.
Walikutafuta wenyewe.
Ndio.
Yeah, in short, na tusiende sana, okay? Kwa uelewa wa haraka haraka hapa mimi nahisi kuwa wewe ni mmoja kati ya mapromota wa Attention Tour, okay? Nafasi ya kugei t-shirt ni kama wasaidie kupromote kazi. Yes, labda haikupi changamoto. Ukisema haikupi changamoto, nataka kujua wamekulipa au ndo vile wanafanya for free, wanafanya ili mradi
Hawajanilipa chochote.
hawajakulipa chochote.
Ndio.
Ni vile tu unafanya ubest nini, wa support.
Kabisa.
Support kazi za nyumbani.
Ndio.
Itakuwa ni vizuri sana endapo hata t-shirt za Alobo Vibe zikiingia, kuletee moja upush kazi, itakuwa ni vizuri sana.
Asante.
Asante.
Ndio.
Yes, ujumbe mwingi sana. Najua Facebook, Insta, wapi sehemu mbalimbali posti nyingi sana bimdada akiwa ametupia t-shirt au tuseme nguo ambazo zina maandishi ya Attention Tour, okay? Ila sio kila mtu ambaye ameelewa kuwa Attention Tour ni nini, wamejihusisha nini. Tunashindwa kuelewa hapo. Wewe kama promoter, okay? Mtu anapopromote jambo, unajua hana nusu ya uelewa wa kile anachokipromote. Sawa, labda watuambiaje kuhusu hilo Attention Tour ni nini hasa? Wanajihusisha na nini hasa? Maana hatuelewi. Wakulungwa wengi kitaa wamedai kuwa bado tutafutie ufafanuzi wa Attention Tour. Natuambiaje kuhusu hilo? Attention Tour ni nini hasa? Wanajihusisha na kipi?
Oh, Attention Tour yani ni studio ambayo imefunguliwa.
Okay.
Hususa sana ni mambo ya audio. Ndio. Na ni studio nzuri ambayo sijawahi kuona kwenye mazingira yetu bado.
Iko poa sana.
Naona ni kali.
Ni kali. Kwenye asilimia kabisa unawapa shilingi ngapi? Unawapa asilimia ngapi?
Kama 80, maana amejitahidi.
Amejitahidi.
Ndio.
Ile itabidi wapushi sana mpaka ifikie 100, bado 20 ya juu hawaja complete.
Wakikaza najua watafika.
Okay. Unaimba?
Ndio naimba.
Wewe ni mwimbaji au si?
Ndio.
Itapendeza sana one day uje hapa, sawa? Utembelee Attention Tour, ufanye maunyamwezi. Alafu siku ambayo utaingia pale unatakiwa ni text. Maana mimi napenda sana kuruka live. Itakuwa ni vizuri, sawa? Ukiingia Attention Tour pale kwenda kufanya maunyama, niwepo nyuma yako na mic yangu pale na kamera, nichukue live moja kwa moja, itakuwa ni fresh sana.
Usijali, karibu.
Au si?
Ndio.
Bimdada Idaya ni peace, ni peace, peace ya kwenda. Sema dini gani vile?
Mimi Mkristo.
Kristo.
Ndio.
Methodist Church.
Hamna pefa.
Perfect.
Ndio.
Hawa ndo wale utasikia kama yaitaka njoo nyumbani. Sasa kuna wanangu akitaa yupo Nyabok TZ atakagi mambo ya kwenda kanisani. Okay? Ye labda mi nimeona picha nyingi sana, ilikuwaje labda wakati wa kwenda kuchukua t-shirt kila mtu alienda kwa wakati wake au pisi zote mlikutana kwa pamoja?
Kila mtu anaenda kwa wakati wake.
Alienda kwa wakati wake.
Ndio.
Labda unahisi kwa haraka haraka tu t-shirt ambayo umetupia hapo imegharimu kiasi cha 10,000. Kwa haraka haraka tu.
Amna.
Haijagharimu 10,000.
Kama 15 hivi.
Ni kama 6,000. 6,000.
Umewashusha sana jamani.
Nimejija sana si?
Ndio.
Ni brandi kubwa ile.
Ndio.
Attention Tour.
Kabisa.
Sema itakuwa ni vizuri sana, sawa? Maana mapromota bwana kama Mondi anaofanyaga nini, anapromote simu afu anaibonyeza bonyeza pale mwenye mwezi mwingi. Kwa unapo promote jambo, sawa? Ni kazi ambayo inajihusisha na masuala ya kuimba. Itakuwa ni vizuri kupata hata kanusu ka kionjo nini, unajua yani hata wajue watu wajue kuwa Attention Tour imetafuta wenyewe. Jamani. Yes, tuimbie tu hata kionjo, sawa? Kama ni bongo fresh, kama ni nyimbo za kempo hapa home fresh, kama ni nyimbo za injili good tu, ili mradi upige kidogo tu dadangu si.
Oh, kumbe.
Yeah, vizuri sana.
Jamani sauti imekera.
Sauti imegera, si?
Ndio.
Kwa hiyo kwa wakati mwingine, au si?
Ndio.
Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe, okay? Kwa nani kuwatolea ufafanuzi kuhusu jambo la Attention Tour nini, labda neno lolote lile la kuwa approach siku moja uitembelea Attention Tour au waje waangalie angalie mazingira nini, wasanii waje wa rekodi, neno lolote la kuambia.
Mimi niwakaribishe sana.
Okay.
Na si kwamba naipendelea zaidi. Hamna. Wenyewe tu waje wataikuta kazi ni nzuri.
Kazi ni nzuri.
Maana nawaamini.
Okay.
Sio kitoto.
Wapo vizuri sana.
Ni watu wazima wanajielewa.
Wanajielewa au si?
Ndio.
Kwa hiyo ili kitu ambayo umeichagua sana au unaipendelea kwa sababu wamekuchukua nini, wanasaidia kupromote.
Amna, sio hivyo. So hivyo.
Yes.
Yaani niseme tu ni kitu kizuri. Na kitu kizuri lazima kipewe sifa.
Usha kurekodi audio?
Ndio.
Wapi kwa source?
Hapana. Kwa BM Studio 4.
BM Studio.
Ndio.
Yes, kama sikosei ushaingia Attention Tour pale studio penyewe.
Ndio, mazingira yake nayafahamu kidogo, japokuwa sio sana.
Okay. Utofauti gani ambao umeuona kati ya BM Studio, sawa, na Attention Tour?
Utofauti
Tofauti tu kama tatu hivi tofauti ambazo uliziona.
upo. Yaani tuseme Attention imetengeneza design ambayo sijawahi kuiona humu kambini.
Okay.
Ndio. Maana studio nyingi tumezoea kuwa zina vyumba vyumba vingi hivi. Sasa Attention yani ipo kama kimjini mjini.
Mambo kama kitown yani.
Yeah.
Wanyamwezi sana majamaa.
Ndio.
Ila mimi sijajua aliyekugei t-shirt ni nani, sielewi labda. Maana mtu anapokuwa approach sawa, anakupa kazi bani, kampuni yetu inakuomba tutangazie kitu fulani sawa. Lazima kuna CEO wa kampuni ile, lazima umjue kama sikosei. Labda mtu yeyote wa company ambaye unamjua wa Attention Tour.
Namjua Spy mkorofi.
Spy Mkorofi.
Ndio.
Yeye ndo kama CEO au vipi? Maana tunaelewa ni videographer, ni director yule.
Ah, hapo ndo sielewi.
Hapo ndo uelewi. Labda nisikuvutie muda sana, okay? Swali la uzushi. Unafanya nyimbo za Injili, sawa? Yeah, ila kitaa hapaeleweki. Maana kuna wana ambao wanadai kuwa Nyago ni mkali sana zaidi ya Folo. Alafu vile vile kuna wana wanadai kuwa Folo ni mkali zaidi ya Nyago. Labda unatuambiaje kuhusu yupi ambaye unamkubali hapa?
Ah, hapo inanichanganya.
Kwa haraka haraka tu.
Inanichanganya hiyo.
Hii kwa haraka haraka tu inawezekana. Ami Folo, ami Nyago.
Oh, Nyago.
Nyago.
Ndio.
Why Nyago? Kipi kinakuvutia sana kwa Nyago?
Japokuwa sijawahi kumfuatilia sana, lakini nyimbo zake pia nazipenda, zinavutia.
Okay. Zinavutia. Yes, approachment fulani Nyago amekuapproach, nataka mfanye kazi. Akakupa chaguo, bane wewe ndo utachagua studio ipi tunaenda kurekodia, wapi unaenda? Ila kwenye hizo studio sawa? Ipo hivi, Source Production audio 60, sawa? Alex Sound audio 70, Attention Tour audio 80,000. Wapi unaenda kwenye hizo tatu?
Lazima niende attention.
Why uende Attention Tour wakati tunaelewa Attention Tour bei kubwa?
Ho.
Maana hapo nimekuambia kuwa kwa Source kule 60, sawa? Alex Sound 70, Attention Tour 80,000. Sielewi. Unajua unaweza kaenda kwa Source sawa? Ile 20,000 ikasaidia mahitaji ya home pale dagani ni vitu kama hivyo. Unaweza kaenda kwa Alex ile 10,000 ikasaidia. Sasa 80,000 ukienda nayo Attention Tour arudi empty kwa sopo.
Oh, ni lazima tufanye kitu kikali kwa sehemu kali.
Okay.
Kwa mi najua nikifanya kitu kikali kwa sehemu kali, najua nitapata yani zaidi.
Zaidi ya vile. Kwa unawaamini yani ofisi ilivyokaa tu basi kazi itakuwa ni kali sana, au si?
Yani itakuwa ni hatari, bom bom yani.
Boom boom yani, au si?
Ndio.
Yes. Ebane ni Msakatonge OG, nilikuwa na bimdada hapa, okay? Hidaya ni peace ya mtoni, ni peace ya kwenda. Sema Attention Tour hapa kidogo amejitahidi hawajabugi. Vile niseme kuwa kwa kuchagua peace mpo vizuri. Basi hata kwa kuwachagua maproducer nini vitu kama hivyo, fanyeni makini maana ofisi inajieleza na itapendeza sana hata producer ajieleze. So fanyeni kazi maana watu kitaa sasa hivi wameanza kuamini kuwa kazi ipo na kazi inakuja. So ni boom boom. Ni
Bom bom.
unyama mwingi sana. Okay, sema exclusive hii hapa itakuwa na step by step. Hii hapa ni step 1. Let's go kwenye step 2. Soon tunaingia zetu. Bye.